Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anaripotiwa kupatanisha rais wa zamani Uhuru Kenyatta na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Niĩ kĩoni secretary general nĩ ngũkwĩra ya, kũrĩ niĩ ya, maũndũ macio ma hĩndĩ ciothe gũthoma mtandao andũ nĩ ndiũĩ na aroiga arũgamĩrĩire Jubilee mararuma araruma Gachagua na kũu araruma ũrĩa ũngĩ. Ĩ ndikwenda maũndũ macio ma gĩko ndiĩ.
We cannot sit back and see you use your prestige kumkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Na mimi nikiwa kiongozi wa mlima, ni jukumu langu kulinda watu ya mlima, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wetu.
Hiyo iko fiti juu hapo sasa Mount Kenya sasa tutakuwa pamoja sasa juu Gachagua, Kalonzo na Rigathi hapo sasa, hapo Ruto ameisha.
Maridhiano hayo yaliyofanyika baada ya mazungumzo ya faraghani yaliyoongozwa na Kalonzo akisaidiwa na rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo.
Hadi naona iko sawa juu siasa zitakuwa na utamu. Juu watu wenye saa hii wanashindana ni vigogo, ni watu yani wamekuwa kwa serikali kwa miaka mingi. Wakiweza shikana Uhuru, Gachagua na
Uhuru wameshikana juu watatutetea mabadiliko sana huku Kenya na wataweza kukua ni opposition wazuri sana.
Inatarajiwa wawili hao watasalimiana hadharani kuonyesha amani. Hatua hii inalenga kuunganisha upinzani kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027 huku mipango ikiendelea. Hatua hii inaashiria juhudi za kuunganisha upinzani kuelekea uchaguzi mkuu wa 2027. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Isaac Timayo.